Haya, tunaanza rasmi patanisho ambapo ningependa kumpigia bwana Levi. Levi anasema alikuja nyumbani napata mke wake amenuna, aongei, kisha baadaye wamekosana pale na ajui kinachoendelea, na angependa labda waweze kupatana, waweze kulainisha ndoa yao ili mambo iwe shwari pale. Kwa hivyo naomba bwana Levi uweze kushika simu yetu ili tuweze kuelewa kinachoendelea.
Hello?
Levi, habari gani?
Yes, mzuri Gidi.
Nimeona ujumbe wako unasema ulikuja nyumbani umepata mke aongei.
Unakuja nyumbani unapata kama ongei, anakuongelea sometime kitoko anakasirika. Sasa unashindwa nini ukimuuliza akasema chochote, mara tu ananuna tu na makelele tu.
Mm. Mhm.
Sasa tunajua mwanaume unaelewa tu, sasa hata ukimshika akimchapa ni heri unamuumiza, heri unamwacha tu.
Mm.
Alafu anaondoka anataka kuenda nyumbani.
Mhm.
Sasa kisirani tu ya nyumba, unaona.
Mm.
Si ati mimi nakunywa pombe, mimi huwa situmii pombe.
Mhm.
Nilikuwa natumia hapa awali, lakini katika mali nikauacha nayo, maanake niliona tu ni shida tu kwa nyumba hata
Okay, unasema ukunywi pombe na unawajibika pale nyumbani, mahitaji ambayo anahitaji nyumbani huwa unashughulikia.
mahitaji huu namshughulikia, kila kitu huu namfanyia,
Mm. Uko sure ndugu yangu?
niko sure kabisa huu namfanyia.
Haya na
Alafu sometimes zingine kama niko kwa boma chaenda jopu hataki nitembee tembee niende kule na kule, anataka tukae tukiangalia.
Mm.
Na sasa mimi nikamuuliza kama hutaki nitembee at least nipate hadi ya sabuni, unataka nikae tu kwa boma tukiangaliana hivi tutakula aje?
Mm. Yaani hataki uende mahali, hataki ukae tu anakuona ndio huyu yuko hapa.
Anione tu hapo hapo.
Hiyo ni mapenzi aina gani? Hataki uende utafute.
Sasa baadaye nitafute, anataka nikae tu tukiangaliana. Sasa mimi nikashindwa vipi, nikimwongesha vibaya ama nikitembea hata nifika tu kwa keti, hawataki aone hivi ni kama niko na mpango wa kando.
Mm. Ah, na wacha nikuulize. Ngoja Levi, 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 na usinidanganye.
Hata mtu kuni yes. Yes.
Umekuwa ukiongea na wanawake wengine ama wanadada wengine?
Ndio. Hakuna data mwenye huu naongea na yeye kwa barabara ama hata kwa simu.
Hauna mahusiano na mwanamke mwingine?
Sina uhusiano wote na mwanamke mwingine hata kidogo.
Kwa sababu hiyo ni wivu wa kimapenzi. Vile namuona ni kama na wivu wa kimapenzi na anashuku kwamba huenda labda uko na mpango wa kando.
Yes. Hapana.
Mm.
Ndio, huenda yeye anaamini huenda mimi niko na mpango wa kando ya nje, lakini mimi mwenyewe mimi najijua, mimi siwezi nikakuwa na mpango wa kando kabla kama sio yeye.
Mm. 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 Mm.
Mimi nilikuwa nampenda sana kama bibi yangu, lakini tukakosana kidogo.
Mm.
So hiyo story.
Okay, sasa hivi yuko wapi? Yuko wapi sasa hivi?
Mimi niko maeneo ya hospitali.
Na wewe uko wapi?
Yeye.
Wewe uko wapi?
Mimi niko Kitale.
Na yeye ameenda wapi?
Yeye ako tu nyumbani, nimemwacha nyumbani kwake.
Oh, kwa hivyo bado mko pamoja, si kwamba ameenda, ametoka, ameenda kwao.
Tuko pamoja, lakini sasa tupenda tu jihusiano kwa nyumba hakuna.
Okay, kwa hivyo ungependa muanze kuzungumza eh?
Unaona? Ya, ningependa tuanze kuzungumza, sina ubaya naye, nampenda ka bibi yangu na watoto wangu.
Haya. Haya, tosha bwana Levi, shikilia hapo kidogo, tunampigia simu ili muongee, sawa?
Sawa.
Usikate simu, tulie hapo. Baada ya dakika kama mbili hivi tunampigia. Umesema naitwa Mama Ibrahim eh?
Ama Ibrahim.
Haya, tulia hapo kidogo ili tu. Unajua inachosha sana bwana Mle, wewe ni mwanamume uko pale, umechoka, umetoka kazi, kibarua hapa na pale, unarudi nyumbani unakutana na bubu. Na ulimwacha akiwa ana furaha, akiwa anaongea, unashangaa nini imeendelea tena. Unamguzaguza hata acheki. Eh? Sasa naelewa bwana Levi, wacha tupigie Mama Ibrahim tusikie anasema.
Radio.
Haya, tunaendelea na patanisho na ningependa kumpigia Mama Ibra ili
Please enter your complete PIN number.
tusikie yuasemaje. Na tuone kama wataweza kupatana na bwana Levi ambaye anasema mke wake ana tabia ya kununanuna pale nyumbani, haongei, inakuwa ni tatizo, na jamaa anasema angependa kuwe na raha, hajamkosea, hakunywi pombe, hana mpango wa kando. Sasa anashangaa nini inaendelea.
Jibika. Hello? Mama Ibra. Hebu kuna shida na simu yako?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hiyo simu inaguruma, inakaa ina shida.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hii itakuwaje? Hebu niongee na Levi kidogo. Levi.
Yes.
Najaribu kupigia mke wako lakini simu yake inapiga kelele.
Inapiga kelele.
Hiyo simu yake huwa na shida.
Wonder network.
Ati?
Wonder network inasumbua yeye na kuanga na shida.
Network haiwezi piga kelele. Network huwa inazima ama inakataa kuingia, lakini yake kuna sauti inapiga hapo kelele.
Lakini hata naongea.
Simu yake iko sawa? Hello?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa Levi pia simu yake inakatika ama nipati? Hebu acha nipigie Levi kwa tena.
Please enter your complete PIN number.
Napigia Levi tena kwa sababu simu yake imekatika. Kabla tumpigie Mama Ibrahim kwa tena.
Okay, sorry imekatika.
Kwa hivyo ulikuwa unasema simu yake iko sawa?
Yeah, simu yake wonder network inasumbua lakini iko sawa.
Shikilia hapo nijaribu mara nyingine.
Okay.
Haya, usikate simu, acha nijaribu tena kumpigia Mama Ibra.
Mama Ibra.
Please enter your complete PIN number.
Mtu ananitumia SMS anasema inaweza kuwa network. Kwa hivyo network pia nasikia sasa iko clear, lakini pia inategemea wakati nimeshika hivi. Hello?
Hello.
Mama Ibra. Uko karibu na radio?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Bado natoa hiyo kelele. Sasa sijui kama ni radio imewekwa juu inaleta interference.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
alafu yeye anipati, kwa hivyo anakata. Haya, najaribu one more time. One more time. Ikishindikana itabidi tukubali.
Please enter your complete PIN number.
Hii ni kazi ya kujaribu hadi uchoke. Kazi ambayo inahitaji uvumilivu. Kazi ya upatanishi. Hello? Hello Mama Ibrahim, habari gani?
Nzuri sana.
Hii simu yako iko na shida?
Simu iko na shida kidogo.
Oh, iko na shida kidogo eh? Kwa sababu kuna huyu ndugu anaitwa Levi. Ametutumia SMS anasema angependa kumuongee kwa sababu anasema huwa uongei pale nyumbani. Na sijui ni kwa nini huwa uongei.
Sasa yeye mwenyewe aliamua kutoroka akaniacha. Sasa wewe muulize, yeye ananiweka kwa redio na mwenyewe ndiye aliniacha. Akaniacha akaenda ataenda kutafuta job na kuniambia ananiacha na mtoto mdogo na mtoto ananyonya. Angefikiria ningesurvive aje? Hebu muulize.
Oh, alikuacha akakuacha na mtoto mdogo ambaye ananyonya.
Na akanitoroka. Sasa ningefanya aje na mtoto wa miezi 6 ananyonya na ananiacha bila chakula kwa nyumba, na yeye anaenda ndiye anaenda kutafuta kazi na alitoroka tu hakuniambia kitu.
Oh, wewe bwana Levi. Levi unanisikia? Levi.
Yes.
Mke wako anasema wewe ndio ulitoroka.
Mimi sikutoroka, mimi nilienda kasi, nikamueleza niko naenda kasi. Sasa yeye juu yeye ananuna tu kwa nyumba, mimi nikaamua niondoke.
Haya, hebu ongea naye kwa sababu simu yake ina shida kidogo, mmalize. Hebu ongea naye tafadhali.
Hello ma'am.
Hello.
Hello, mambo?
Eh, poa.
Si kwa ubaya, mimi nimepeleka ujumbe kwa Radio Jambo at least huenda unasadani hatuko pamoja. Mimi nilikuwa nakuambia tu niko pamoja na wewe, wewe ndio bibi yangu na ningependa tulee watoto sisi tukiwa sisi wote pamoja. Sina ubaya wewe, naomba msamehe ambapo kama nilikuacha, sijakuacha bado niko na wewe. Na maneno zingine zinishuku ati huenda mimi nikuongea na mtu ati niko naongea kwa mpango ya kando. Daftari na kuomba hiyo ndio kitu ujue mimi ninakupenda, mimi sina mpango wa kando kando na wewe mama.
Kazi.
Yes.
Mbona ulitoka kwa nyumba bila kuniambia uko unaenda kazi? Unaniacha tu imagine 4 days bila kitu kwa nyumba na mtoto.
Hapana, si hivyo mama, pesa nitakutumia, si hivyo. Ninakupenda daftari, naomba tusemeane.
Ah, sasa kama unataka tusamani ukuje mpaka nyumbani uongee na wazazi wangu kwanza.
Sawa.
Okay.
Lakini ningeomba unisamehe, turudiane pamoja, tuwe pamoja. Mimi niko nakuja end of next week, nikuja nyumbani.
Okay, Bwana Levi.
Yes.
Unajua huku tuambia kwamba kumbe ulitoka nyumbani umeenda zako. Kwa sababu tulikuwa tunajaribu kuuliza ni kwa nini mke wako amenuna. Kumbe wewe umepotea siku 4, haujaacha chochote pale nyumbani. Wewe umeenda tu unasema umeenda kutafuta kazi na hujaambia mke wako.
Chakula kwa nyumba iko, si ati hakuna chakula kwa nyumba, chakula iko tu.
Lakini si ndio huyu anasema
Sasa yeye amenuna. Mimi nikaamua ni mwaje, lakini si ati sikumwacha, hilo ni bibi yangu.
ulimwacha kwa sababu Kwa hivyo sasa vile umetaka umeleta patanisho, unataka tukusaidie namna gani? Kwa sababu mke wako anataka wewe uende nyumbani muongee. Kwa hivyo hiyo itakuwa sawa.
Sawa sawa bwana Kiti, mimi niko nakuja nyumbani by next week, nakuja nyumbani tukae chini mimi na yeye tuongee, basi hakuna shida yoyote wala ati nimemwacha. Mimi ningependa kumwomba msamaha ili ajue bado tuko na yeye na ajue mimi ndi baba ya watoto wake.
Okay, haya Mama Ibra.
Eh.
Yes.
Umeridhika na hiyo?
Sijasikia hayuko karibu, lazima akuje hadi nyumbani kwanza.
Akuje nyumbani muongee, eh? Okay. Haya, kwa sababu hiyo simu inapiga kelele sana na inasumbua sikio, itabidi tumalizie patanisho hapo kwa sababu tayari wamekubaliana kwamba jamaa aende nyumbani na waweze kuongea. Na mimi najua hakuna vile mwanamke anaweza amua tu kununa nyumbani, lazima kuwe na sababu fulani. Hata kama ni sababu ya kukuwekelea, lazima kuwe na sababu. Eh? Mwanamke akinuna, anaweza kuwekelea tu kitu na anune.
Ati ya kukuwekelea.
Inaweza kuwa sababu ambayo ni ya kweli, makosa umefanya, na pia makosa ambayo labda haujafanya.
Yes. Mm.
Kwanza kama anashuku, labda alikuwa anafua nguo, alafu akafungua koti lako moja ama labda longi moja, akaona receipt fulani, na hiyo receipt anaangalia, anashangaa ni receipt gani, anaikunja, anaweka kando, anaacha kufua nguo, anaenda kaa pale amenuna, unashangaa nini endelea, haongei, anamwambia Kumbe kuna kitu ameona.
Longi. Mm. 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 Mm.
So unaona hiyo ni kukuwekelea.
Ni kweli.
Ndio maana nasema mwanamke lazima kuwe na sababu ya kununa, labda anakuwekelea kitu fulani ama labda ameona makosa fulani.
Eh. Yes.
Kwa mfano, ikiwa unakuja nyumbani ukiwa umelewa kila siku, leo umelewa, kesho umelewa, the third day hakuongeleshi. Wewe unakuja unajaribu kumuongelesha, unashangaa ni kwa nini mke wangu aniongeleshi, na wewe umekuja na raha zako, labda umetoka kuona Arsenali imetandika Chelsea, umefurahi na ulevi zako, wewe unashangaa, hey, mama watoto, mama watoto vipi?
Mm. Mm. Honey, yes.
Amenuna tu, kumbe amechoka na ulevi zako na mambo kama hayo.
Eh.
Kwa hivyo there must be a reason ya mke wako kutoongea pale nyumbani ama kununa. Ama vipi bwana Mle?
No, Gidi, unasema kweli, lakini ile kitu pia ningesihi wanawake hata kama ni mke, kwanza hakuna haja ya kununa hivyo, afadhali uulize swali, kwa sababu kama vile mfano umetoa mambo ya risiti, inaweza kuwa labda risiti imepatikana pale, ulikuwa labda nyama choma na mtu, na labda hata ni rafiki yako alikununulia, alafu wewe ndio ukakuwa na risiti. Sasa ananuna na wewe, na labda ulikuwa na pesa ulinunuliwa. Sasa anaona wewe unaenda kuponda raha na wenzako, na huku nyumbani labda hujaacha chochote.
Hujaacha pesa nyumbani.
Na ni makosa tu, risiti ilifanyika ni wewe uko nayo, lakini si wewe ulinunua. Kwa hivyo inakuwa lazima kwanza uulize, Bwanangu ilikuwaje, badala ya kununa, kwa sababu hata ukinuna haisaidii. Find out what is the problem kwanza.
Na baadhi wanawake huwa na kipawa fulani, eh? Risiti kama hiyo risiti umesema ni ya nyama choma. Si umeandikwa hapo nyama choma na labda chips na ugali tatu.
Ugali tatu. Yes.
Unajua mwanamke ana kipawa, anaweza angalia hiyo risiti na ajue hapa kulikuwa na mwanamke. Anajua kwa sababu unaona wewe umesema hiyo risiti kwa ugali ngapi?
Yes. Tatu na chips, nyama.
Alafu na chips, alafu na nyama. Hii chips ilikuwa ya mwanamke. Hii ugali anasema hizi ugali tatu ndio marafiki wako unasema, lakini hii chips ilikuwa ya nani?
Yeah. Yeah.
Hii chips ilikuwa ya nani? Eh? Hapo ndio sasa inakuwa ni shida. Eh? Wana kipawa.
Yes.
Wana kipawa. Kwa hivyo wanaume lazima muangalie.
Radio.